Kuna dalili sasa ambazo unapaswa ukiziona useme huenda tayari nina shida hapa ya uvimbe kwenye kizazi, huenda ni mdogo au ni mkubwa. Na hapa ningependa niliweke vizuri. Ikiwa uvimbe ni mdogo wa chini ya sentimita 5 kwa mfano, bado kuna wepesi wa kuweza kutibiwa vizuri sana kwa dawa, na hasa dawa zinazotokana na mimea zinazopatikana Foreplan Herbal Clinic Ilala Bungoni. Uvimbe unapokuwa mkubwa zaidi ya sentimita 10, 20, wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana, inalazimika tu ukafanyiwa upasuaji, na wakati mwingine upasuaji wenyewe madaktari hulazimika wakufanyie procedure inaitwa hysterectomy, ambayo inahusisha kuondoa kabisa kizazi. Kwa hiyo kwa wewe kukaa na uvimbe bila kufuatia matibabu, unajihatarishia mwenyewe kizazi chako, kwa sababu itafika mahala itabidi kiondolewe. Na ndio maana nakuja hapa kukupa dalili mbalimbali ambazo ukiziona una wajibu wa kushtuka. Dalili mojawapo ni yale maumivu makali sana wakati wa siku zako za hedhi. Ukiona wakati huo kila ikifika siku zako za hedhi tumbo linauma sana chini ya kitovu, unashindwa kufanya kazi zako mbalimbali, unakuwa ni mtu wa kulia tu, na wakati mwingine unalazimika utumie dawa za kutuliza maumivu. Elewa hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba huenda tayari umeshaanza kupata shida hii ya kuwa na uvimbe kwenye mfuko wako wa kizazi, na hivyo una wajibu wa kuona madaktari haraka iwezekanavyo, au ufike Foreplan Ilala Bungoni ili ufanyiwe uchunguzi na ikibidi upatiwe matibabu. Dalili nyingine ni hata mvurugiko wa siku zako za hedhi. Ukiona unapata leo, baada ya siku 2-3 wiki unarudia tena, wakati mwingine unapata mara 3 kwa mwezi au unapata mara 4 mara 5. Hiyo pia ni dalili kwamba inawezekana tayari kuna shida hii ya kuwa na uvimbe kwenye kizazi. Wakati mwingine, dalili nyingine sasa inakuwa ni ile hali ya kupata damu nyingi kupita kiasi, heavy bleeding. Kuna baadhi ya wanawake ikifika siku zao inakuwa ni kwa kweli ni mateso, analazimika ajihifadhi kwa vihifadhio vingi zaidi na mara nyingi zaidi ya kawaida. Hilo linabidi likushtue kwamba inawezekana tayari shida hii ya kuwa na uvimbe kwenye kizazi au mayoma imeshakufikia, na hivyo ni wajibu wako upate vipimo sahihi, uchekiwe na ikiwezekana upate matibabu sahihi. Dalili nyingine ni hata ile hali ya kupungukiwa damu, kwa sababu unapokuwa na uvimbe kwenye kizazi ukapata heavy bleeding, una hatari ya kuwa unapata anemia mara kwa mara. Unapungukiwa damu, ukienda hospitalini inabidi uongezewe damu. Unapungukiwa damu, ukienda inabidi uongezewe damu. Shtuka ukiona hali kama hiyo imekutokea, kwa sababu inawezekana tayari umeshaanza kudevelop tatizo la fibroids au uvimbe kwenye kizazi. Dalili nyingine ni hata ile hali ya kuwa unapata maumivu unaposhiriki tendo la ndoa. Badala ya kufurahi au kufurahia unapata mateso makali sana. Pia hiyo ni dalili kwamba huenda tayari umeshakuwa na shida hii ya uvimbe kwenye kizazi, na hivyo una wajibu wa kuona madaktari mapema iwezekanavyo. Au kama umeshaona madaktari na wamekufanyia uchunguzi na wamegundua una uvimbe kwenye kizazi na wamejaribu kutibu kwa kadri walivyoweza, bado shida haijaisha, ndio hapo unapotakiwa kufika Foreplan Herbal Clinic, kituo pekee cha tiba mbadala chenye uwezo mzuri wa kuondoa tatizo la uvimbe kwenye kizazi bila kufanya upasuaji. Na dalili nyingine, ingawa dalili ziko nyingi na sitaweza kuelezea zote, lakini hii ni dalili nyingine muhimu. Ukiona unapata ujauzito mara kwa mara unaharibika, unapata ujauzito unaharibika, unapata ujauzito unaharibika, yani miscarriage, miscarriage, na wewe elewa, na hiyo ni moja ya dalili kwamba inawezekana una tatizo la uvimbe kwenye kizazi, kwa sababu mara nyingi sana unapokuwa na uvimbe kwenye kizazi huwa unapelekea ngozi ya ndani, layer ya ndani ya kizazi, yani endometrium, kubamba, kukakamaa, na hivyo kutoa nafasi chache sana ya mishipa ya damu pale inayoweza kusupport ukuaji wa kitoto ndani ya tumbo. Kwa hiyo utajikuta unapata mimba inatoka, unapata mimba inatoka, na baadaye utashindwa kupata mimba kabisa. Na hasa inapotokea zile vimbe zimekalia karibu na mirija ya uzazi, zinaweza kuiblock na mimba usipate kabisa. Kwa hiyo dalili ya mwisho naweza kusema kwamba hata wewe mwanamke ambaye umekaa tu muda mrefu upate mimba, umekaa tu muda mrefu, umejaribu, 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 bado, cheki, fanya uchunguzi. Huenda pia na wewe tatizo la uvimbe kwenye kizazi limeshakupata, na hivyo unahitaji upate ufumbuzi sahihi kwa ajili ya tatizo hilo.